Siasa yetu ni lazima tuipange vizuri, kwa sababu vile mzee Moi alisema, siasa mbaya, maisha mbaya. Na tukipanga siasa yetu, maisha yetu yatakuwa sawa, yetu na watoto wetu na wajukuu wetu. Kwa hivyo sasa nataka munisikize, kwa sababu wenzetu wamezungumza, sitaki kurudia kwa zile point. Nataka nijaribu nifupishe, lakini tujue kwamba this is not just a political movement, not just a political lobby group. This is a lobby group about the welfare, the destiny of our community. So if you are looking at this lobby group as a lobby group that ends with the election of 2027, then you have got the wrong agenda. The lives of our people are not dependent on election cycles. We must plan for our community, for our people, for posterity. And that is why this lobby group was formed, to think beyond election cycles. Mumbula, fikira zetu ni lazima ziwe kubwa kushinda ile round ya miaka 5 ya uchaguzi. Tunataka tulenge mbele kupita miaka 5. Kweli kuna target ya 2027, but we want to go beyond that. Election shall not be won by slogans. Slogan haipigi kura, wala slogan haishindi kura. Kushinda kura ni kuenda kwa polling station na kuweka kura kwa hiyo ballot box. Hiyo ni target ambayo ni lazima tuhimize. Sasa wacha niwaeleze. Na tutapeana kwa secretariat ya lobby group kwa sababu ni vizuri mjue namba hizi. Sisi mwana hana moromanu munye. Sasa munisikie vizuri. 2022 katika counties zetu za hapa magharibi, wale walikuwa wamejiandikisha kura ni 2.6 million wakati tuliingia kwa kura ya 2022. Sasa tunakaribia kura ya 2027. Kufikia Julai, counties hizi zetu zilikuwa zimefikisha 2.9, yani tuliongeza roughly 300,000 people peke yake. Lakini target yetu projected ya IEBC ni kwamba ni lazima tufikishe 3.6, 3.4 million votes additional kwa hizi counties zetu sisi wote. Kwa hivyo tuko na deficit ya karibu 500,000 votes ambazo watu wako na IDs lakini wako katika vijiji vyetu, wako kwa county zetu, and they have not registered as voters. Hii lobby group, one of our missions is to find, starting from your own house, how many of your children ambao wamehitimu, wamefika miaka ya kupiga kura, wameregister na wako tayari kupiga kura. Tuanzie hapo, tuende mbele. Kwa hiyo ambayo mtapata Detail ya kila constituency. Nawasaidia kwa sababu kwa hizi constituency, na Kakamega ndio nguzo yetu. Kakamega ndio backbone. Tukichukua vile watu wameregister Kakamega na tuchukue vile watu wameregister Kiambu, we are doing badly. We are not doing well in voter registration. But in terms of population, we are equal. Kwa hivyo kuna juhudi. Kwa hivyo mission yetu moja kama lobby group hii is to make sure by the time we cross into next year, voter registration yetu imebadilika kwa kila constituency, tuwe tayari. Vile Mheshimiwa Raila alikuwa akisema wakirusha na sisi tunafanya nini? Tunarusha. We must unite, we must work together, we must move together. Hiyo ndio message. Sasa unaonyesha watu message, unazungumza message, alafu watu wanasema tupatie mwelekeo. Ndeba he, mwenya mbole munzireke. Jambo la tatu, mimi nilisimama na nyinyi nikawaambia I have seen and I know where we are going. I said it. Hata nikasema in almost 2023 nikaambia watu nataka tuungane na UDA. I was a party leader. Sisi ndio tulitengeneza coalition document ya Kenya Kwanza. Alafu hiyo jina Kenya Kwanza, sisi ndio tulikuwa tumeweka hiyo jina ya Kenya Kwanza Coalition. Tukaweka hiyo, nikawaambia kwamba muangalie hivi karibuni Mheshimiwa William Samoei Ruto akiongoza serikali ya Kenya Kwanza, tutashikana na serikali na party ya ODM ya Raila Amolo Odinga. I told you more than 2 years ago. Nikawaambia what is going to happen to kuwe kitu kimoja na UDA, and I am ready to put our party together, we become one big party. Kwa sababu mimi najua by the time ODM comes, wapate kama mumekaa kwa serikali ya UDA. Niliwaambia, I told you, I told you, I told you. Sasa ndio hao wamekuja, tunawataka broad based. So now I'm standing here again to tell you, serikali ambayo itaundwa, William Ruto atashinda. Nawaambia saa hii, na jana usiku tuliwaambia. And if you are doubting me, tufanye hesabu tu kidogo. Tufanye kidogo. Eh? Kidogo tu. Sasa kwa uchaguzi uliopita kura za Raila zilikuwa 6.5 million. Kura za Ruto zilikuwa karibu 7 point something. Ukiweka zote 7.1, ukiweka zote zinakuja karibu 14 million. William Ruto na Raila. Na msidanganyike, Opposition Kenya hii alikuwa Raila. Opposition Kenya hii alikuwa Raila, si ndio? Wakati huu opposition iko disjointed, disorganized, disoriented. Yaani ni opposition ya DDDD. Eh? Opposition ya DDD. Disorganized, disoriented, disconnected, disoriented, dishonest.